Kusaidia. Hata hapo nitatumainia. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta usiku wa leo, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, ni utafakari uzuri wa Bwana hekaluni pake, ili mradi yeye atanisetiri bandani mwake siku ya mabaya.
Amen.
Watenda mabaya walipokaribia wanile nyama yangu, watesi wangu walijikwaa, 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 wakaanguka.
Na hatia. Oh, wakaanguka. Wakaanguka. Yes. Oh.
Unajua, kuna mtu akawa anauliza, hili ni kanisa au hii ni nini? Mimi nikamwambia, unavochanganyikiwa hata sisi tunachanganyikiwa hivyo hivyo,
Hivyo hivyo.
kwa sababu hili ni kundi la majasusi ya mbinguni
Ndio. Eliama kapasete.
yaliyotoka mbinguni kwa makusudi tofauti tofauti.
Yes.
Kwa bahati mbaya, sema kwa bahati mbaya, yakajikuta yamekusanyika mahala pamoja,
Bahati mbaya. Oya mdosi apigwe kwa jina la Yesu.
nyingine ya wapiga gitaa, ila ni majasusi hao hao. Nyingine ya wapiga drum ni majasusi hao hao.
Sawa.
Nyingine ya kikosi bendera, nyingine ya waimbaji wana wa Asafu ni majasusi hayo hao. Nyingine ya mashepadi ni majasusi hayo hao. Nyingine kikosi cha maaskofu, lakini ni majasusi hayo hayo. Yakaunda timu moja, yana agenda na yamepewa nguvu ya kuanza agenda zake na nguvu ya kumaliza agenda zake.
Maliza
Hayafi leo wala kesho wala mwaka ujao wala wiki ijayo, maana tumepewa uwezo wa kuanza na kumaliza.
wala kesho wala kesho. Amen. Kapasitete.
Yando koposa kapa.
Elia makapasitete. Ekapasitete.
Nikamwambia ndio, kama unavyochanganyikiwa wewe na mimi nachanganyikiwa vile vile, ila najua ni majasusi ya mbinguni.
Sawa.
Kaa kidogo mwanangu. Randa kapase kelelele. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe, haijalishi unatokea familia gani,
Haijalishi unatoka familia gani, uwezo wa wazazi wako, shule uliyosoma, una nyumba una nyumba, kodi ya nyumba nao huna, umetoka nyumbani bili ya umeme hujui italipa au la.
uwezo wa wazazi wako, shule uliosoma, una nyumba huna nyumba, una kodi ya nyumba au huna kodi, umetoka nyumbani bili ya umeme iko zero au hapana, wewe ni mpango kamili wa Mungu
Wewe ni mpango kamili wa Mungu na utafanikiwa, na mwisho wako utakuwa tofauti sana.
na utafanikiwa, na mwisho wako utakuwa tofauti na uliowafikiri wanaweza. Bwana asipoulinda mji, narudia tena, Bwana akiamua kuacha kuulinda mji, wale wanaolinda wanakesha bure.
Sawa, wanafanya kazi
Mwambie mwenzako wanakesha bure.
wanakesha bure.
Alafu tena Bwana asipoijenga nyumba, wale wanaojenga, wale wanaojenga, narudia tena, wale wanaojenga, kama Bwana hajengi na wewe, wale wanaojenga wanafanya bure.
Bwana asipoijenga nyumba, wale wanaojenga, sawa, ndio wana kazi bure.
Yendele kapasate
Elia Bwana masete.
yereberabarababa.
Shalom.
Ishe kundi lako
Ni wahubiri,
Iwa.
hayatakuwa ya bure.
Hayatakuwa ya bure
Kaa kidogo,
Ay, ay, ay.
mshike mkono mwenzako, mwambie
Heri ya makapale.
vita ulionayo
Vita ulionayo
ndiyo inajalisha utakuwa nani baadaye.
ndio inajalisha utakuwa nani baadaye. Ay, ay, ay. Rekapase.
Mungu alipomuita Daudi kwenye hatua ya kumpeleka Daudi anakotaka kwenda, hatua ya kwanza ni Goliati.
Sawa.
Mmenielewa? Mungu alimuita Daudi, lakini ili Daudi afike anakokwenda lazima awepo Goliati. Bila Goliati Daudi hafahamiki. Shike mkono mwambie usimchukie. Kaa. Hatua ya pili, sio Daudi peke yake aliyemwona Goliati. Narudia tena, sio Daudi peke yake aliyemwona Goliati.
Sawa.
Daudi alikwenda siku ya 40 ya Goliati akiwa kazini.
Sawa.
Eliabu kaka yake Daudi alimuona Goliati.
Alikuwepo.
Shama kaka yake Daudi alimuona Goliati.
Sawa.
Ila Goliati alikuwa hawahusu wale, mpaka yule yanayemhusu atakapokuja ndiyo atamuona Goliati na jicho la daraja.
Sawa.
Narudia tena, muone Goliati kama jicho la daraja.
Sawa. Nikimpiga
Wataimbaje? Kwa sababu wanawake wanatakiwa waimbe, waseme hivi, Daudi ameua makumi elfu yake na Sauli ameua elfu zake.
au 10,000. Ameua elfu.
Wanawake wataimbaje?
Wataimbaje sasa?
Lazima awepo Goliati. Shuhuda unazoziona kwenye Biblia, oh, Shadrach, Meshach na Abednego wametupwa kwenye tundu la simba, wametupwa na nani?
Rahisi.
Shadrach, Meshach na Abednego wametupwa motoni, walitupwa na nani?
Rahisi Rahisi.
Walitumwa na mheshimiwa anaitwa mfalme nani?
Sawa. Nebukadneza.
Wakafungwa mikono na miguu, wakatupwa ndani ya tundu ya shimo lenye moto. Kwa nini wamekataa kuabudu sanamu? Tutakuwa tuko tayari kuuawa, hatuwezi kuiacha imani yetu.
Amen.
Ndipo wakafungwa mikono na miguu, wakarushwa kwenye tanuru la moto wakiwa watatu, wakarushwa kwenye tanuru la moto. Mwambie mwenzao, kwenye tanuru la moto tunaweza kwenda, ila moto utatufanya nini?
Kwenye tanuru la moto tunaweza kwenda.
Wakarushwa kwenye tanuru la moto. Walipoingia kwenye tanuru la moto, Kwenye tanuru la moto, mwambie mwenzako la moto.
La moto.
Mwambie la moto.
La moto.
Maajabu yakatoka.
Apigwe kwa jina la Yesu.
Popote pale Ikiwa watu moto umekosa nguvu juu yao, kama moto wenyewe umekosa nguvu juu yao, watoeni. Na unajua motoni huwezi kuwafuata. Wakwambia jitokeze mwenyewe, jitokeze mwenyewe ndani ya moto, jitokeze mwenyewe. Wanaambiwa motoni, jitokeze mwenyewe kwenye moto. Biblia inasema mfalme akaamuru, ikiwa watu kwa sababu kwenye moto huwezi kuwafuata.
Elia bana bana.
Jitokeze. Umenielewa? Umenielewa jasusi la mbinguni nakwambia nini? Ukimtafuta mtu alafu mtu huyo hapatikani, sio kwamba ameyeyuka.
Sawa. Ehe. Ah, yupo.
Huyu mtu yuko
Yupo. Nimerudi sana bana.
ndani ya mtu.
Sawa.
Pakuingie ndani ya mtu, umtoe yule mtu ili ucheze na yule mtu.
Eh. Sawa.
Kwa maana sisi tulikufa na uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Yes. Kichwa na Kristo katika Mungu.
Namtangazia mtu kuanzia Januari tarehe 1 mpaka Desemba tarehe 31, ulindwe na Bwana kwa njia isiyokuwa ya kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Liwe neno lako, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Sema, sema, sema. Liwe neno lako, kama vile jana
Lina nguvu leo
na milele. Liwe neno lako,
kama vile jana, lina nguvu leo, milele. Inuliwa
neno lako, kama vile jana lina nguvu leo.
vile jana, lina nguvu leo, milele. Liwa
Neno lako, kama vile lina nguvu
kama vile jana, lina nguvu leo, milele. Liwa
neno lako,
kama vile jana, lina nguvu leo, milele.
Yarabakapasenderere rakapasatatalababa erioborobo sakaparabasete yekemalama senderere rabalabalaba sekepelelele yamamamamama senderere pasakapa yaroborobo sakaparababa. Naomba ukae.
Ema himosepele kapara. Keposoto.
Shadrach, Meshach na Abednego wametoka ndani ya moto. Nguo zao hazina harufu ya moto.
Sawa.
Wanawauliza ilikuwaje? Jibu liko moja tu, Mungu alikwenda pamoja nasi.
Yes.
Na Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Yes.
Ndio maana nikamwomba leo Bella Kombo kwenye saa 7 usiku aje aimbe wimbo mmoja tu, kwamba Maashera na Baali na Dagoni wameanguka, wamevunjika.
Na Dagoni wameanguka, wamevunjika.
Na kwa nini Mungu ni mmoja tu?
Ni mmoja.
Hakuna Mungu awezaye kuokoa namna hii. Baadaye mfalme, imetolewa amri tukuenzi wewe. Hakuna mtu atakayemwomba Mungu mwingine isipokuwa wewe peke yako. Watu wanajua ikitolewa amri hiyo Danieli ataomba Mungu.
Sawa.
Danieli akaanza kuomba. Akaomba huku amefungua madirisha, haombi kwa siri. Fungua madirisha. Kama ni Kimara yupo. Kama ni Mbezi yupo. Mlinifurahisha sana. Nilikuwa nawatazama mnavyohama ukumbi kwa ukumbi. Ukiwa ukumbi A mpo, ukumbi B mpo, ukumbi C mpo.
Mpo.
Na ujiuliza watu hao wanajuaje?
Na ni wengi.
Wanasema kwamba wakati wa vita tulikuwa tunamsikia Roho Mtakatifu vibaya mno. Hilo ndio kanisa la Yesu Kristo.
Amen.
Kanisa la Yesu Kristo sio lile unachapwa kushoto unatega na kulia. Kanisa la Yesu Kristo anakuchapa kushoto, wewe unapokea ngumi za kutosha.
Za kutosha.
Ndio kanisa la Yesu Kristo.
Amen.
Kanisa la Yesu Kristo halichokozi watu.
Alichokozi
Kanisa la Yesu Kristo limejengwa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haiwezi kulishinda.
mwamba, haitalishinda. Amen.
Danieli ndani ya moto. Danieli ndani ya moto. Ndani ya tundu la simba. Wale mabwana, Biblia inasema hivi, mfalme aliazimu moyoni mwake kumwinua Danieli.
Danieli aliyekuwa na rais.
Wale wapambanaji wenzake wakasema tumchomekee Danieli atupwe kwenye tundu la simba, na wakafanikisha. Wakaenda kwa mfalme wakamwambia mfalme, tumekubaliana sisi maamiri na manaibu na mawaziri kwamba uabudiwe wewe kwa siku kadha wa kadha, na mtu yeyote atakayeonekana anaomba kwa Mungu mwingine atatupwa kwenye tundu la simba. Rais wa wakati ule mfalme Nebukadneza akamwambia sawa, jambo zuri, ila wanamlenga Danieli. Analengwa mtu. Yaani ni kasheria, lakini anayelengwa ni mtu. Kakanuni, lakini anayelengwa ni mtu. Danieli akajua analengwa. Akasema nitajilengesha. Danieli akasema kwa taarifa yenu, nilikuwa naomba mara moja, nitakuwa naomba mara tatu kwa siku.
Sawa.
Na nilikuwa naomba nikiwa nimefunga madirisha. Sasa hivi madirisha yafunguliwe, ninaomba kuelekea mji mtakatifu Yerusalemu.
Afunguliwe. Heri
Wakati wa vita hapana kucompromise.
hapana kulia.
Umenisikia ndugu yangu? Wakati wa vita hamna mjadala.
Hamna mjadala.
Lolote linalohusu imani yako halina mjadala.
Amen.
Umenielewa eh?
Amen.
Umenielewa eh?
Amen.
Lolote linalohusu imani yako huwa halina mjadala.
Mjadala.
Wakasema mfalme, tumembamba Mheshimiwa Danieli. Mheshimiwa Danieli wakati alikuwa ni mbunge wa jimbo la Babeli. Ndiyo, soma Biblia. Ndiyo, soma Biblia.
Sawa, ni kweli alikuwa liwali.
Mambo nayoyaona ni haya haya.
Ndio.
Alikuwa mbunge wa jimbo la Babeli. Mbamba. Anaomba live.
Weka pasi.
Ananyosha mikono yake kwa Mungu aliyeko Yerusalemu. Anainua mikono yake wakati marufuku imetolewa. Wakasema Mwembamba, mmoja kati ya wabunge wako wa bunge la Babeli, Mheshimiwa Danieli anaomba, akaambiwa aletwe hapa,
Sawa. Kati ya wabunge wa CCM.
akaletwa. Mheshimiwa Danieli, kwa nini wewe kuihalifu amri ya mfalme aliyoiweka?
Eh.
Sasa iko amri moja tu, utupwe kwenye tundu la simba wakutafune.
Eh. Sawa. Mm.
Danieli akasema yuko tayari. Panapofika wakati wa hatari, kwenye hatari ndio unaona shuhuda za Mungu.
Sawa. Amen. Kweli. Amen.
Matendo makuu ya Mungu
Ninapenda
ninapenda kuyasimulia, Bwana amenitendea, na mimi namshukuru Bwana Yesu. Bwana ameniokoa mimi niliyepotea, dhambi nyingi, dhambi zilinitawala, sasa nimewekwa huru, ninaishi, naishi kwa uhakika, maisha yenye amani, matumaini, matumaini ninayo ya kutawala na Yesu, ninaishi, naishi kwa uhakika, maisha yenye amani, matumaini, matumaini ninayo ya kutawala na Yesu, siogopi, siogopi mabaya, Bwana amenishindia, siogopi, siogopi mabaya, Bwana amenishindia, ninaishi, naishi kwa uhakika, maisha yenye amani, matumaini, matumaini ninayo ya kutawala na Yesu.
Kweli ya makapasi.
Mtu anauliza leo mahubiri ya namna gani kuimbaimba? Mioyo yetu imejaa furaha na shukrani.
Amen. Imarama siti.
Danieli akatupwa ndani ya tundu la simba. Kwa nini? Anaonekana Danieli ameihalifu amri halali ya mfalme, a legal decree from the king, ambayo iko kinyume na Mungu wake.
Mm. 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 Sawa.
Umenielewa eh? Umenielewa eh?
Mm.
Unajua magumu yaliyokupata wewe yalikupata kwa sababu mimi nilikataa utekaji.
Sawa. Ni kweli.
Umenielewa eh?
Mm.
Yalikupata kwa sababu mimi nilikataa,
Utekaji.
mpaka leo nakataa vile vile.
Amen. Naishi kwa uhakika.
Umenielewa? Mpaka leo nakataa vile vile.
Haleluya.
Reid Hoffman is one of Silicon Valley's most respected visionaries. And this is what he posted. If you use products like Whisper or ChatGPT Voice, you know what I mean.
Bera makapa.
Voice is simply faster, more natural, and more flexible than typing. He said
Kaingia. Mungu hataki, sheria ya nchi haitaki, dini nayo haitaki, jasusi naye hataki, na wanaye nao hawataki, na nchi pia nayo haitaki. Hayo yako vile vile. Sasa ndiyo sasa wewe ukaingia kwenye shida hii. Baadaye Danieli kwenye tundu la simba
Mm.
anashangaa simba wanatembea tembea hivi, wako na Danieli wanatembea tembea hivi, ila Danieli anashangaa mbona hawamng'ati?
Sawa.
Danieli anawagusagusa, ni simba kweli? Ni simba, ni masimba hasa, Ila kusudi aliloitiwa Danieli halijaisha bado. Kusudi mwanangu liloitiwa kama halijaisha, simba wote wa shimoni hawana nguvu juu yako, asema Bwana wa majeshi. Mungu ameweka kusudi ndani ya kila mtu. Wengine kusudi kubwa, wengine la kawaida. Kila kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, ikiwa halijaisha, hakuna wa kukuua duniani. Na usifikirie Mungu ameweka makusudi juu ya walokole tu, hapana, juu ya wanadamu wote. Mungu ameweka sababu ya kwa nini unaishi, akaipanda ndani yako. Hiyo sababu ikishindikana, ameshindwa Mungu, kwa sababu Mungu mikono yake ni mikono yako. Mungu uso wake ni uso wako. Mungu macho yake ni macho yako. Mungu amejiungamanisha na wewe. Unapokuwa unatenda wewe, anatenda yeye. Maana ni Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kunia kwetu kwa ajili ya kusudi lake jema. Mungu hana mikono. Unaposema Baba, nyosha mkono wako, ni mkono wa Gwajima ukinyoka, ndio mkono wa Baba umefanya nini? Umenyoka. Unaposema Baba, macho yako yanione, ni mtumishi wa Mungu fulani akuone. Akikuona ndiyo Mungu amekuona. Ni kama nikupe mfano eti kwamba kwa mfano mimi najisikia kumnunulia mtu gari. Na sina toa mfano. Najisikia nimnunulie mtu gari. Naanza kumuomba Mungu, Mungu nimnunulie nani? Nani nimnunulie gari? Mungu anamwangalia ni nani anayetafuta gari kwa wakati ule. Alafu Mungu ananiambia mnunulie Esther Wasira. Natoa mfano. Mimi najikuta nakwenda kununua gari, ninanunua mimi, lakini Esther Wasira anasema asante Baba kwa sababu Mungu wa mbinguni umenipa gari. Lakini aliyempa ni nani? Ni mimi. Mimi ndio nimekuwa mikono ya Mungu, mimi ndio nimekuwa macho ya Mungu, mimi ndio nimekuwa majibu ya Mungu kwake yeye. Mungu akuinulie mtu mwaka 2026 atakayekuwa majibu kwa ajili yako. Watu wote piga kelele, haleluya! Rabashaka pasata shandeko pasata. Sasa nakupenda, sasa nakupenda. Kaa kidogo. Elia marama na makapasete shitala. Kwa hiyo utaniona mimi nimekupa gari, lakini kimsingi sio mimi. Kwenye kuomba nimpe nani? Mungu hajasema nimpe tu yeyote. Mungu anajikuta ananivuta mimi nimpe fulani, hata kama sijui gari ni hitaji lake, kumbe Mungu ameona moyo. Kwa hiyo macho ya mtu mwenye Roho Mtakatifu ndio macho ya Mungu. Akili za mtu mwenye Roho Mtakatifu ndio akili za Mungu.
Amen.
Mikono ya mtu mwenye Roho Mtakatifu ndio mikono ya Mungu.
Amen.
Na maamuzi ya mtu mwenye Roho Mtakatifu ndio maamuzi ya Mungu.
Amen.
Utasubiri sana. Kama unasubiri Mungu ashuke kwa sauti kwenye horn speaker kama hii, utasubiri sana.
Sawa.
Na ndio maana wale waliopigana vita wametoka vitani wamekua.
Amen.
Wameelewa nini maana ya kunena kwa lugha.
Sawa.
Mtu anakupiga kirungu, wewe unamjibu rekaba santa kapalaba.
Makapa.
Anawaza huyu mtu ni wa namna gani? Kwa sababu Petro mwanafunzi wa Yesu, yeye alisulubishwa kichwa chini miguu juu kwa sababu amekataa kumkana Yesu. Mathayo alifungwa kwenye gari akaburuzwa mpaka akafa. Hao ni wanafunzi wa Yesu. Bartolomayo alichunwa kwa ngozi, akachunwa ngozi katoka mpaka akafa. Stefano alipigwa mawe mpaka akafa. Luka alichoma mikuki Ugiriki mpaka akafa. Hakuna mwanafunzi wa Yesu aliyekufa na malaria au na magonjwa.
Sawa.
Wote wale. Tena Petro alipoambiwa unatakiwa kuuawa au kane imani yako, akasema niko tayari kuuawa. Wakamwambia tunakusulubisha msalabani kama Bwana wako. Akawaambia a, mimi msinisulubishe msalabani kama Bwana wangu, mimi nisulubisheni kichwa chini miguu juu. Majabali ya imani hayo, majabali ya imani hayo, majabali ya imani hayo, si kumwamini tu, ila hata kuteswa kwa ajili yake.
Elia.
Unanielewa eh? Unanielewa eh? Wanafunzi wa Yesu wote waliuawa. Yohana unayemwona huyo aliyeandika kitabu cha Ufunuo, yeye alichukuliwa akawekwa kwenye mafuta yaliyochemshwa. Yaani mafuta yanachemshwa, na alikuwa anaegama kwenye kifua cha Yesu, akamweka ndani ya mafuta yaliyochemshwa. Lakini wakati ule alikuwa hajaandika kitabu cha Ufunuo. Wakachemsha mafuta, wakamweka ndani, wakafunika, yakatokota. Wakajua tumeshamkanga mtume.
Eh.
Walipofungua hivi kifuniko, Yohana akatoka akawaambia, ndugu zangu, pendaneni kwa maana upendo watoka kwa Bwana. Wakasema chemsha tena. Wakachemsha na kuchemsha na kuchemsha. Anapofungua anaibuka anawaambia, ndugu zangu, pendaneni kwa maana upendo watoka kwa Bwana.
Eh.
Asiyempenda ndugu yake ni muuaji.
Eh.
Nami namwambia hakuna muuaji aliye na sehemu katika ufalme wa Mungu. Wakasema huyu jamaa peleka kwenye kisiwa cha Patmo. Mimi nimewahi kufika kisiwa cha Patmo, sio kwenye ulimwengu wa roho. Kisiwa cha Patmo ukiwa kwenye nchi ya Ugiriki. Nimeenda mpaka kwenye kisiwa cha Patmo, nikaona mahala alipopelekwa Yohana. Alikuwa ametolewa Uturuki akaletwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kisiwa cha Patmo kina mawe, ni miamba. Afe kule. Huyu kumchemsha imeshindikana, afe kwa kukosa chakula. Alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo ana njaa. Biblia inasema ndipo siku moja ya Jumapili alikuwa katika roho. Alipogeuka nyuma yake, anatakiwa afe. Amepelekwa ili afe. Kumbe amepelekwa kwenye appointment na Bwana.
Amen.
Yeyote anayetaka kukuangamiza anakusogeza karibu na Bwana kwa jina la Yesu.
Amen. God bless you.
Wewe hujiulizi kwa nini leo hapa tumejaa sana, si kawaida. Hapa juu tumejaa na chini tumejaa. Unajua maana yake nini? Mwambie mwenzako vita imepiganwa.
Vita imepiganwa.
Vita imepiganwa.
Aliniambia tunaenda kujenga lazima pajae.
Na wanafunzi wote wakafa. Wengine kusulubishwa, wengine kuchoma mkuki, wengine kuchoma mishale, wote wakafa. Ndiyo maana ya imani. Imani huwa inalindwa. Imani huwa inalindwa. Na Danieli akaambiwa ingia kwenye tundu la simba. Akaingia. Alipoingia Danieli anashangaa, mfalme aliyeagiza Danieli atupwe kwenye tundu la simba hakulala usiku. Hakulala. Watumishi wa Mungu kaeni, hakulala. Mfalme ameagiza Danieli atupwe kwenye tundu la simba, yeye hajalala. Asubuhi mapema kwenye saa 11 akaenda kwenye tundu la simba, limefunikwa. Yaani Danieli amelala ndani ya tundu la simba. Mfalme akaenda anauliza, Danieli mtu wa Mungu? Kumbe ulikuwa unajua ni mtu wa Mungu. Ulinitupa kwa nini sasa? Danieli mtu wa Mungu. Mungu naye mtumikia hakukuokoa na simba hao? Danieli akaitikia kwa unyenyekevu. Akaitikia kwenye tundu la simba, mfalme, uishi milele mfalme. Mungu ninayemtumikia amemtuma malaika wake, kwa sababu mimi nalionekana sina hatia, amenilinda na simba wale wamekosa nguvu juu yangu.
Amen.
Mfalme akawaitisha wale mawaziri waliomshtaki Danieli. Akasema, jamani, hebu Danieli atoke ndani ya tundu la simba. Danieli akatolewa.
Mfalme akaamuru kwamba wale waliomtupia na wenyewe waende mle, ili tufanye ulinganifu.
Sawa. Eh.
Wale waliomtupia ndani ya tundu la simba, justice, namna ya kupima haki imebadilika, wanapima simba. Maana watu wanakuwa na chenga chenga siku hizi, wapime simba wa shimoni. Biblia inasema wakakusanya mawaziri na maamiri, walipotupwa mle balaa, simba wakawavunja vunja mifupa, wakawamaliza.
Sawa.
Wakati wa hatari, nyuma yake kuna muujiza wako.
Amen.
Narudia tena, when God is about to bless you,
Mm.
he allows a danger to come to you.
Amen.
Unavyosimama kumtetea Yesu, mbingu nzima inasimama pamoja na wewe.
Amen. Mm.
Mimi kwenye mambo yanayohusu Mungu wangu nitarudi mbinguni nikiwa mbichi hivi hivi.
Hafi.
Narudia tena kama hujanielewa. In matters pertaining to my faith, nitarudi kwa Mungu mpaka nikiwa mzee. Sibadiliki, sijadiliani. Nyakati tunazoziendea, nyakati za artificial intelligence, nyakati za sayansi kuongezeka, ni nyakati ambazo watu wanajaribiwa kupoa. Usipoe kuhusiana na imani yako, usijadiliane.
Amen.
Na ukienda kwenye kanisa lolote ukaona kama kuna mchanganyo changanyo, ni kana kwamba Yesu hapa yupo na ujanja fulani upo, ondoka pale.
Sawa.
Hata kama ni kanisa la ufufuo, ondoka pale.
Ondoka hapo.
Uwe sehemu ambayo neno la Mungu likihubiriwa, unajisikia Mungu anazungumza na mimi, unajisikia Yesu ananena na mimi.
Amen. Mm.
Umenielewa eh?
Amen.
Umenielewa eh?
Amen.
Maaskofu wetu wawili hawapo, Dickson pamoja na Mwana Mapinduzi, walipigana mpaka wakaenda nje ya nchi kuokoa uhai wao. Na leo tutawaombea na wao.
Amen.
Tutawaombea Dickson pamoja na Mwana Mapinduzi, Mungu awape nafasi.
Amen.
Sisi yeyote asiye mpiganaji si mwanangu.
Sawa.
Kama ni mtoto basi ni mtoto wa kambo. Wanangu wote zikipangwa zinapangwa. Kwa habari ya imani yao hakuna mjadala. Mwambie mwenzako hakuna mjadala.
Hakuna mjadala.
Unajua, sikiliza nikwambie kitu kidogo. Wakristo tumefundishwa kwamba hata kama ukiliwa na simba, unaliwa na simba, we nyamaza tu, uliwe haraka haraka uende mbinguni. Mimi siliwi na simba.
Na mimi siliwi.
Mimi na simba siliwi. Tumefundishwa sisi ni kondoo wa Bwana. Kondoo maana yake ni nini? Sikuliwa. Kondoo maana yake ni kondoo wa kuchinjwa. Unatulia unachinjwa. Mimi si kondoo wa Bwana. Mimi unaniona mimi hivi, ndani yangu kuna simba wa kabila la Yuda.
La Simba ndo anakula kondoo.
Pakifika kwenye mambo ya unyenyekevu, yale mambo ya unyenyekevu ya kusema asante, karibu, kuhurumia watu ni kondoo.
Eh.
Kwenye kuhurumia watu, kuwasaidia, kutowachokoza ni kondoo.
Sawa.
Ikifika kwenye vita, Bwana ni Bwana wa vita, Jehova ndilo jina lake. Umenielewa? Anayeshangaa shangaa mwambie wewe sio wa hapa, mbona shangaa shangaa? Familia hii haina mjadala.
Haina mjadala.
Familia hii ikiamua kwenda inakwenda popote pale.
Yeli ya mase.
Mmenielewa wanangu? Mmenielewa?
Amen.
Vile vile kama Bwana alivyokushindia 2025, Mungu wa baba yako akuvushe mabonde yote 2026, na mtu aseme haleluya.
Ndio. Amen.
Msalaba ndio asili ya nikatua mzigo pale, nina ushindi.
Furaha daima, sioni nafurahi hapo.
Kaa kidogo, shike mkono mwenzako, mwambie ushindi ulioupata
Ushindi uliopata
2025
2025
kwa ngazi ya kanisa unahama 2026 utaupata kwa ngazi ya familia.
kwa ngazi ya kanisa unahama 2026 utaupata kwa ngazi ya familia.
Mimi nikisema imeshakuwa,
Amen.
nikisema imeshakuwa,
Amen.
nikisema imeshakuwa.
Amen.
Ushindi ulioupata 2025, 2026 utaupata tena kwa ngazi ya uchumi, na iwe hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Na iwe hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Ushindi ulioupata
This is the quickest way to go from AI beginner to AI fluent in 2026. Watch this.
mtaji utapanda, biashara itapanda, afya itakuwa vizuri. Nimeamuru hivyo na iwe kwa jina la Yesu. Nimeamuru na imeshakuwa.
Amen.
Unanielewa nilichosema?
Amen.
Niwaambie jambo moja.
Ndio.
Raka pasi. Kaa kidogo. Kaa kidogo. Nitajisikia vizuri zaidi ule wimbo utakapoimbwa. Baada ya dakika chache nitampa nafasi Bella Kombo, atatupa wimbo ule Maashera, miungu ya kigeni wamevunjika.
Dagon.
Nisikilize kidogo. Wewe unatakiwa uwe mtu fulani,
Amen.
umepangiwa na Mungu kwa namna ile ile ulivyo kwenye viwango tofauti tofauti, umepangiwa wewe na tabia yako hiyo hiyo na kushindwa kwako vile vile na dhambi zako vile vile.
Amen.
Mungu amekupangia uwe mtu fulani, na hajakupangia ulipookoka. Tangu ulipoletwa duniani kuna jambo umepangiwa. Sasa sema
Eh.
mamlaka za kichawi rohoni zinakuona, yule amepangiwa jambo. Mamlaka za kichawi zinashindana na wewe ili upenyo uliopewa usifunguke. Kwa namna mbalimbali, unakuwa mgonjwa, unachukiwa na watu, unakosa kusomesha, watu wanakusingizia mambo ya ajabu, mchawi huyu. Lengo lao sio uumie, lengo lao wanaona mahali unakwenda pale, wanataka usifike, wanataka usifike.
Sawa.
Ndiyo dunia imesetiwa hivyo kwamba watege wenzako wadondoke ili wewe uende. Dunia iko hivyo. Yaani wewe ulipozaliwa haujaokoka ndio Mungu akaanza mpango na wewe. Mungu alikutoa mbinguni live kwenye kifua cha Mungu Baba, akiwa anasema huyu ni Mama Sarehe, atafika duniani atatunga wimbo unaosema ninayo ndoto Tanzania mpya inakuja. Mungu amepanga. Na hata kama ungezaliwa kwenye familia ya wasio wa Kristo, litatokea tu jambo. Hata kama ungezaliwa Pemba, Mungu atasababisha kitu ili ukutane na mtu ambaye atakuungamanisha kwenda kwenye kesho yako. Sio kila kanisa litakuungamanisha kwenye kesho yako. Mchungaji mwenyewe mwoga na yeye kama wewe hivyo hivyo.
Moga. Na Biblia inasema hakuna waoga walio na sehemu katika ufalme wa Mungu.
Sawa.
Mimi ningekuwa mshirika wa kawaida, wa kwanza kumwepuka ni mchungaji Moga, Askofu Moga.
Sawa.
Huniambii kitu. Mnakumbuka vizuri wakati wa corona, mimi nilikula msimamo.
Eh.
Hakuna chanjo hapa.
Hamna cha.
Hakuna chanjo hapa. Hakuna chanjo hapa. Tuliabudu sisi wakati wa corona, na katikati ya corona ndipo tulipojenga jengo letu, gorofa ya kwanza, gorofa ya pili, gorofa ya tatu, katikati ya corona. Wakati wengine wanalia, sisi tunacheka. Tuko tofauti
Hey.
kwenye kusimama kwenye imani. Mungu hakupi imani. Unajua ujasiri sio kukosa uoga. Courage is not the absence of fear. Ujasiri ni kujua kilichokuleta duniani.
Sawa.
Najua kilichonileta duniani, kwa hiyo sifi. Anakufa huyo, anakufa huyo, anakufa huyo, anakufa huyo. Leo niliposema nakuja kanisani Jumapili, message nilizopokea za watu mbalimbali, manabii, mitume na nani, askofu, Bwana anasema usiende kabisa, usijitokeze. Bwana anasema. Hey, nikamwambia sikilizeni, sikilizeni, yanipasa kukwea nyumbani mwa Bwana leo. Na kuanzia leo niko hapa kila Jumapili. Ndio. Kuanzia leo Mungu ameruhusu niko hapa kila Jumapili. Tunataka kuwa na uamsho usiokuwa wa kawaida. Unaona jengo hili halitutoshi. Juu tujae, chini tujae, pembeni tujae, kushoto tujae, tuijaze dunia kwa jina la Yesu.
Shike
Kaa mwanangu. Usiende. Shetani analo jambo. Sikiza nikwambie kitu. Ukiniona mimi naenda mahali nifuate, ni salama. Huwa nakwambia ukiniona mimi nakwenda mahali, hata kama giza limetanda kiasi gani, ukiona jasusi yuko mbele wa mbinguni, jua ni salama. Radi zipo, mafuriko yapo, upepo upo, lakini namwamini Mungu itakuwa vile vile kama nilivyowaambia.
Ndio. Hapo.
Haya. Kwa hiyo hebu sema unapoletwa duniani unakuwa na kusudi. Wengine ni makusudi ya kisiasa, kwa sababu siasa asili yake ni Mungu. Mungu anataka wawepo watu wazuri, viongozi wazuri, ili watu wapate maji, watu wapate afya, watu walime. Kwa hiyo uongozi wa kisiasa ni mapenzi ya Mungu. Wengine Mungu amewaleta kwa ajili ya uongozi wa kiuchumi, wengine kwa ajili ya fedha, wengine kwa ajili ya uhandisi, kujenga madaraja, nao ni watumishi wa Mungu. Wengine ni madaktari kutibu miili ya watu ili roho zikae ndani, na wao ni kazi ya Bwana. Wengine ni kukaanga chips, kulisha watu. Ukila chips za mama fulani tofauti na kula chips iliyokaangwa na Askofu Baraka, tofauti kabisa.
Sawa. Eh.
Chips ikikaangwa na Askofu Baraka hainogi kama ilivyokaangwa na Jeni. Kwa hiyo kila mtu ana wito wake ulioitwa, hatufanani.
Eh.
Mwingine unapoitwa wito wako unaanza mpaka unapofika mahala fulani inakuwa ndio turning point. Unakuwa ni mtu wa kawaida tu, una magumu, una shida, una mizigo, huna chakula, huna kodi ya nyumba, huna pakulala, huna mume, huna watoto, yani uko wewe kama wewe. Na unawaza kwamba mimi nitapata mume, nitapata mchumba, nitapata watoto. Sikiliza mwanangu, Hakuna kusudi la Mungu alilolipanga kwako analoweza kuliahirisha au kuligeuza kwa sababu watu wamekusingizia jambo. Makusudi ya Mungu hayageuki. Hata kama dunia yote ingekugeuka, alilopanga Mungu kwa ajili yako liko pale pale. Sasa hebu sema kwa nini unafikiri uko hapa? Uko hapa kwa sababu makusudi yangu mimi na wewe yanafanana. Mwambie mwenzako ni mfanano wa makusudi ndio uliomsababisha Mungu akulete hapa.
Ni mfanano wa makusudi ndio uliomsababisha Mungu akulete hapa.
Kama unaona kwamba I say wanadamu wa hapa upiganaji wao si wa kawaida, si uwezi, haukuitiwa hapa.
Kweli hapa hapa kufyeka ndevu.
Tafuta sehemu ambapo na kwenyewe pia ni watu wa Mungu wale wale, na wenyewe wameitiwa jambo lingine. Hapa ni nginja nginja.
Mziki mziki, fyeka fyeka,
Yaani hapa tunamwona shetani huyo, tunamwambia njoo njoo.
njoo.
Inapigwa raundi ya kwanza. Kwa nini? Kwa nini? Hebu nikupe mfano. Sikiliza wewe, nikupe mfano. Wangapi wataka kusikia?
Mimi
Unajua nina miezi 6 sijahubiri. Niliacha kuhubiri tarehe 24 mwezi wa 5. Leo ndio nahubiri tena. Kwa hiyo nina maneno mengi.
na moto mwingi.
Na kila ninachokisema kitakupata vile vile kama nilivyosema.
Amen.
Mimi sijiiti mtume, sijiiti nabii, ila kila ninachokwambia utakiishi.
Amen.
Utakiishi.
Amen.
Ni kama leo hivi nimekwambia ushindi ulioupata kwa ngazi ya kanisa 2025, 2026 utapata ushindi ule ule kwa ngazi ya uchumi wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sasa sema yeye.
Eh.
Kwa hiyo wewe unashuka kutoka mbinguni una kusudi. Yaani Mungu ana kusudi na wewe. Alafu unapofika duniani kwa sababu ya kusudi hilo lililokuleta duniani. Bela tu akiwa tayari nitampa huo wimbo atupe. Nataka yani tuusikie yani, alafu baadaye nitamruhusu aondoke, alafu nitaendelea na wewe kidogo kwa dakika chache. Kwa hiyo na ndio maana Yesu Kristo alipokuwa duniani alitafuta apate wanafunzi wenye kusudi moja na yeye.
Sawa.
Akaingia ikulu hakuwapata. Anaangalia hapo hamna mwenye kusudi moja na yeye, ila wacha Mungu wapo wengi. Akaona wavuvi hawana elimu. Jamaa mmoja mvuvi tu
Simon.
anaitwa Yohana Yakobo, wako na baba yao wanavua samaki. Akamwambia wewe nifuate. Ulipotoka mbinguni na mimi nimetoka mbinguni, tuna makusudi yanafanana, nifuate. Sasa kuhusu mzee Zebedayo na watu wake wa mshahara na vyombo, nifuate, achana naye. Naye ametoka mbinguni ana kusudi. Kusudi la mzee Zebedayo si hapa, na ndio maana mzee Zebedayo hakwenda. Twende.
Hey.
Twende ukaniuze.
Sawa. Ai.
Tiwa nguvu kumuuza. Yesu akawakusanya wanafunzi wana makusudi yanayofanana na kusudi mama lake.
Wakaanza safari. Na ndiyo maana baada ya Yuda Iskariote akafa, alichaguliwa mwanafunzi mmoja akaishia hapa. Kwa nini? Hakuwa kati ya wale ambao Bwana aliwakusudia. Matokeo yake nafasi yake ikaja kujazwa na Mtume Paulo baadaye. Mtume Paulo na yeye akatokewa na Bwana Yesu akamchagua mwenyewe kama vile vile alivyowachagua wengine.
Amen.
Ni makusudi yanayofanana ya kiroho ndiyo yaliyotufunga wote kwa pamoja hapa, na hakuna mtu atakayekufa hapa kabla kusudi mama halijatimia mbele ya macho yake.
Amen. Amen.
Wewe ungeelewaje? Miezi 6 kamili hatukusanyiki, lakini tumekusanyika, tuko wengi kuliko tulipoachana. Maana yake ni nini? Kuna wengine kwenye mtandao wanatusubiri. Nimezaa mpaka kwenye mtandao sasa, nimezaa. Kila anayependa haki, anayependa amani, anayependa ushindi ni mtoto wetu yule.
Amen.
Sasa sema Mungu amekuwa ameanza kitu ndani yako, alafu unaokoka hapa.
Eh.
Mungu ana namna ya kuwakusanya. Unakuwa wewe ulikuwa mwalimu, unafundisha shule ya msingi Nyamnywili, unafundisha huko bize. Mungu anaona wewe sio wa hapa, unaugua, ombewa Geita hamna, ombewa Mwanza hamna, pelekwa Bugando hamna, pelekwa Muhimbili hamna. Ukaambiwa bwana, kuna pale wanarudisha misukule pale, nenda pale. Kumbe kule uliko kuna ombewa, wanasema toka shetani. Ukafika mahala ambapo wanasema njoo. Kwanza ukashangaa, maombi ya hapa wanaita njoo. Wale wa hapa wana nguvu, wanaamini kwamba Yesu alikuwa mbinguni, akaja duniani akavaa mwili, alafu akauvua mwili akarudi mbinguni. Wanaamini na wewe ulikuwa mbinguni ukaja duniani ukavaa mwili. Unaweza kunyofolewa ndani ya mwili wako ukapelekwa sehemu na ukafanya kazi, na ndani ya mwili yakawekwa mazagazaga mengine. Si tuna uwezo wa kusema njoo, ingia ndani ya mwili wako, fanya kazi uliyoitiwa na Bwana.
Haleluya. Hizo ndo kazi tumeitiwa sasa.
Mtu anakuja hapa anafunguliwa, ndipo anakaa sasa. Sio kwamba hapa tunaomba kuliko wengine. Mungu amekuleta kwa binadamu waliotoka mbinguni wenye kusudi linalofanana na wewe. Anawakusanya, anawafunga pamoja na haufi. Hebu sema sifi mpaka kusudi mama lililonitoa mbinguni litimie, na likiisha kutimia nitamwambia Baba, kazi ulionituma nimeimaliza.
Sifi mpaka kusudi lililonitoa mbinguni litimie, na likiisha kutimia nitamwambia kazi nimeimaliza.
Bila ya hapo huondoki,
Haondoki mtu.
na hakuna mtu wa kukuua.
Jamani,
Shike mkono mwenzako, hakuna mtu wa kukuua kama kusudi lako halijaisha.
hakuna mtu wa kukuua kama kusudi lako halijaisha.
Hayupo, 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 hayupo mpaka kusudi liishe.
Hayupo.
Hayupo,
Amen.
hayupo.
Amen.
Si mimi tu, na wewe.
Amen.
Kitu gani kinamfanya elfu elfu? Lazima ujiulize, kwa nini niko hapa?
Sawa.
Kazi yangu ni nini? Kazi. Yesu alipowaita wanafunzi wake wenye kusudi linalofanana yeye, baadaye Yesu mwenyewe akafa msalabani, akaenda mbinguni. Alipokufa msalabani, kuna baadhi ya wanafunzi wakarudi kwenye shughuli yao ya uvuvi. Yesu akamtokea Petro akamwambia, Petro, vipi? Unanipenda? Nakupenda, lisha kondoo zangu. Anavua samaki. Kwa hiyo ni jambo la kawaida mtu unashambuliwa mpaka unarudi nyuma kidogo, ni jambo la kawaida. Wewe sio wa kwanza.
Ukisikia sauti na kuita Bwana, mimi amka. Na sisi Ufufuo na Uzima tuna mila, hata kama ungeenda mbali mpaka pande za mwisho za nchi, ukisikia baba nakuita, nenda kana kwamba hujawahi kwenda mbali.
Sawa.
Tembea kwa mikono miwili. Sisi hatuna yale mambo kwamba ulikuwaga wapi, ulikuwa mwizi. Hatukuulizi ulikula nini. Hatukuulizi ulikosea nini. Ni mapenzi ya Mungu mtu arudi kwa Bwana.
Sawa. Sawa, amen.
Arudi kutoka mbali.
Amen.
Na kuanzia wiki ijayo tunaanza tena operation Rudi nyumbani, baba anakuita.
Sawa. Baba nakuita. Rudi nyumbani, baba nakuita.
Rudi nyumbani, baba anakuita.
Baba nakuita.
Na Mungu akitupa neema mwaka huu tutakuwa na mikutano tena ya kupita wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa.
Yes. Wow! Na Mbeya atakuja mpaka hapa.
Why not? Kuhubiri Injili ndio kazi yetu.
Ndio kazi yetu.
Sasa hebu sema wewe unayenitazama, kifo kimeondolewa juu yako, cha magonjwa, cha balaa au cha kupangwa, mpaka utimize kusudi ambalo Mungu ametaka.
Amen. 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 Amen.
Piga kelele useme haleluya.
Hallelujah.
Narudia tena, wewe unayenisikiliza, bila kujalisha umetoka wapi, umekosea mara ngapi, mauti imefutwa juu yako, juu ya biashara yako, juu ya watoto wako, mpaka lile kusudi la milele aliyokuitia Bwana litimie.
Amen. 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 Amen.
Kuna mambo yalitabiriwa juu yako hayajatimia. Kuna unabii juu yako haujatimia. Kuna mipango juu yako haijatimia. Ninaamuru 2026 mipango ambayo haijatimia itimie. Piga kelele, sema haleluya.
Hallelujah. Amen.
Haijatimia. Kuna unabii juu yako haujatimia. Kuna mipango juu yako haijatimia. Ninaamuru 2020. There are people who come to your life sent by the devil to destroy you.
Sawa.
But God will take advantage of the destruction into building you.
Amen.
Kuna watu watakuwa wametumwa na shetani kukuangamiza kabisa, wanamaanisha. Ila Mungu anaangalia hili jambo limetoka kwa shetani, lakini mwanangu litamjenga. Mungu analiambia endelea. Linapofika unaona kana kwamba Mungu amekuacha, hajakuacha. Anasema mwanangu pigana. Nikupe mfano. Angapi wanataka kupata mfano kidogo? Sawa. Leo najua umechangamka sana. Sijajua kwa nini.
Yeah.
Sijajua kwa nini. Kama ulivyochangamka leo, ninaamuru vitu vyote 2026 vikuchangamkie wewe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Mshike mkono mwenzako, mwambie kuhusu wewe hakuna kilichoahirishwa.
Hakuna kilichoahirishwa.
Kila kitu kiko pale pale.
Kila kitu kiko pale pale.
Rudia tena, kuhusu wewe hakuna kilichoahirishwa.
Kuhusu wewe hakuna kilichoahirishwa.
Kila kitu kiko pale pale.
Kila kitu kiko pale pale.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunipa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe
Mwokozi nakujia.
Nina haja na wewe mweza Taifa la wana wa Israeli lilianza na mtu mmoja anaitwa Abrahamu.
Sawa.
Sema Abrahamu.
Abraham.
Mungu akamwambia Abrahamu, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako.
Amen.
Mungu akafanya agano na Ibrahimu.
Amen.
Baadaye Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12 ambao ndio kabila 12 za Israeli. Sikiza vizuri sana. Kati ya watoto wale, watoto hawa 12 wakafanya ujanja wa kumuuza mwenzao.
Sawa.
Kuuzwa na ndugu zako inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Kuuzwa na wanafamilia wenzako inawezekana. Kwa sababu baba wa imani, kabila 12 waliuza baba wa imani mwenzetu. Uwe wewe. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kazi na kuuzwa, uweke akiba. Kwa sababu mababa hao wale 12 wakamuuza mwenzao kwa sababu ana maono.
Sawa.
Nimeota, nyota 11 na jua na mwezi zinaninamia, ndio kosa lake. Kwa mababa. Nimeota miganda 11 na mababa wakakasirika, wakauza mechi.
Sawa.
Mababa wa imani wakamuuza, wakauza mechi, wakamuuza baba mwenzao Yusufu live, akaenda utumwani. Sikiza vizuri, sikiza vizuri. Ukiwa unapiga hesabu na ya kuuzwa iweke humo ndani. Unaweza kuuzwa na usiowategemea na ukauzika na sokoni ukanunulika.
Sawa.
Usifikiri ukiuzika watu wanasema sitaki hii bidhaa. Unauzika na unanunulika. Na ndio maana mchungaji, yani tunaabudu pamoja naye kabisa, amenifanyia mambo haya, ananisema maneno maneno ya kuniumiza. Wa kuuza wapo,
Sawa.
na wenyewe wana wito wa namna hiyo kuuza, wanauza mechi.
Uza. Wameitwa wauze ndio.
Hey, ole wake amsalitie mwana wa damu, ni afadhali asingezaliwa.
Amen.
Ole wake yeye aletaye makwazo. Sasa akauzwa Yusufu. Sikiza vizuri. Mungu akawa pamoja na aliyeuzwa, akapelekwa mpaka nchi. Yaani wamekutendea mabaya, wamekuumiza, wamekuuza, lakini Mungu anaamua niwe upande wa aliyeuzwa.
Amen.
Anahama upande wa waliouza. Akaenda na kijana aliyeuzwa, hajasoma, ili Mungu akaenda naye mpaka nchi ya ugeni. Alipofika kule, kijana kakaribishwa, kanunuliwa kwenye mnada wa watumwa kwa waziri mkuu, kasingiziwa kabaka mke wa waziri mkuu. Kaenda chini tena, kaenda chini. Kijana anasema, jamani, zile ndoto zangu za nyota 11 na jua na mwezi zinaninamia, zimefika wapi? Zile ndoto zangu za miganda 11 zinaninamia, zimefika wapi? Mbona nauzwa? Mbona hata sokoni hapa nimenunulika? Mbona mke wa waziri mkuu amenisingizia tena? Mbona nimeishia gerezani kwenye nchi isiyokuwa ya kwangu? Sijui namna ya kutoka. Nataka kusema Mungu akiwa na mpango juu yako, hakuna gereza lenye uwezo wa kushikilia.
Amen.
Mtu aseme haleluya. Narudia tena, Mungu akiwa na mpango juu yako, hakuna gereza lenye uwezo wa kushikilia. Mtu aseme haleluya.
Hallelujah.
Kaa kidogo. Yuko gerezani. Nisikilize kwa nini nakwambia hivyo. Yuko gerezani, yuko dhaifu. Maana yeye ile ndoto hakuwa Mungu. Maana mpaka nimefika pande za mwisho za, unajua nyie ukitembea kuna makumbusho yamewekwa kwa ajili ya magereza. Mimi niliwahi kwenda Filipi. Unakumbuka vizuri Paulo na Sila walipoomba gereza likavunjika kule Ufilipi. Ufilipi kwenye nchi ya Ugiriki. Nilikwenda kwenye hilo gereza, limewekwa kama museum, sio magereza kama Ukonga, ni bango.
Kipindi kile karne ya kwanza ni shimo, unaingia ndani ya shimo. Ukisikia mtu gerezani ni shimo, mnachimbiwa kama mhanga, kama mapanya umo ndani ya shimo mle, hafu na maono ya Bwana unayo. Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu watu wamekuzomea.
Amen. Amen.
Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu ndugu wamekukataa.
Amen. Amen.
Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu baunsa moja amegangamala.
Amen. Amen.
Bwana haahirishi mpango wake kwa sababu mumeo amekuacha.
Amen.
Bwana haahirishi mpango kwa sababu mchumba wako amekukataa.
Amen. Amen.
Mchumba akatae, mchumba akubali, una mtoto, huna mtoto, una nyumba, huna nyumba, umesoma, hujasoma, mpango wa Mungu juu yako uko pale pale, pale pale, pale pale.
Amen. Amen. Amen.
Mtu aseme pale pale, biashara pale pale, safari pale pale, safari pale pale, uko pale pale. Sikiliza, mwenye maono yuko gerezani, akaota ndoto. Gerezani mle wafungwa wenzake, mwambie wenzako wafungwa wenzake
Wafungwa wenzake.
wakaota ndoto. Yule mwenye maono anaanza kuwatafasiria ndoto. Unaona, safari ya kuinuliwa imeanza na wafungwa wenzake wanaomjua mfalme kuota ndoto. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuinua anaanza kukukutanisha na watu pale pale ulipokandamizwa, pale pale ulipoumizwa. Mungu anaanza kukukutanisha na watu. 2026 utaanza kukutana na watu watakaosababisha kuinuliwa kwako. Mtu aseme haleluya!
Haleluya.
Pale pale, pale pale. Unajua nyie huwa mnawaza kwamba Mungu anakubariki, anakuinua, anakupa nyumba, anakupa mtoto, anakupa na gari, anakupa na mzuri. Ndio Mungu anasema mwanangu, nimekuita. Mungu anakupeleka mpaka mwishoni kabisa. Huna hela, huna kazi, huna ajira, huna mtoto, baba alishafariki, mama alishafariki, kina kaka zako hawaeleweki, huna kodi ya nyumba, huna pango, mchumba naye hayupo, hata huyo boyfriend naye hayupo, hata huyo unayetegemea nao sio jaminifu. Unaamuru nimwache Yesu. Ukimwacha Yesu mambo hayabadiliki, na yenyewe yako pale pale. Maana hata kama ukimwacha Yesu uende duniani ukatafute pesa, duniani nako sio kwepesi, kwa sababu wapo waliopo duniani na hela hawana.
Hawana.
Unaenda kuungana na kundi kubwa la wasio na hela.
Nakutana msio na hela wengi.
Mungu anakupeleka mpaka chini kabisa, lakini anaanzaje? Anakukutanisha na mtu kule kule chini, unaanza kumfahamu mtu. Jamani, kuna mtu fulani, inaanza hivyo hivyo. Yusufu akawasikiliza wafungwa wenzake, tena sio wa nchi aliyotokea Yusufu, yeye ametokea Israeli, wao ni wa Misri. Wanahadithiana, mimi nimeota ndoto jamani, ndoto yenyewe ya ajabu hivi. Akaanza nyima, hawajui tafasiri ya ndoto. Angekuwa mtu wa ufufuo na uzima, alipoambiwa baada ya siku 3 utanyongwa, angesimama akaikataa.
Sawa.
Hebu sema kwa jina la Yesu, ile ndoto mbaya niliyoiota juu yangu ninaigeuza, haitanipata mimi, itawapata wanaonichukia.
Kwa jina la Yesu. Ile ndoto mbaya niliyoiota juu yangu naigeuza, haitanipata mimi, itawapata wanaonichukia.
Rudia tena, ile ndoto mbaya, ndoto ya ajali, ndoto ya kifo, ya kupigwa risasi niliyoiota usiku wa leo, ninaigeuza na warudishia wabaya wangu, yawapate wabaya wangu, yawapate wabaya wangu.
Ile ndoto mbaya ya ajali, ya kifo, ya kupigwa risasi niliyoiota siku ya leo naigeuza, nairudishia yawapate wabaya wangu, yawapate wabaya wangu.
Piga kelele, sema haleluya.
Haleluya! Oh!
Kama yule jamaa ameota akatafasiriwa na Yusufu, akabweteka kusubiri siku 3.
Eh.
Hebu tuone atakapotokea kweli.
Eh.
Baada ya siku 3 mfalme akawa na sikukuu ya kuzaliwa kwake, na kwenye kuzaliwa kwake akasema, wale wafungwa wawili walionikosea nataka wanyongwe siku ya kuzaliwa kwangu, ili watu wenye shida kama hizi wajifunze.
Eh. Watoke mbele.
Wanashangaa wafungwa wanaijiwa, bwana samahani, mfungwa Mwandulami na mfungwa Masanja, leo ni siku ya kunyongwa.
Sawa.
Hatimaye mheshimiwa Amesaini waraka wenu mnyongwe. Ila baada ya siku ngapi? 3. Wanaambiwa kwenda kunyongwa. Yule wa kwanza anaingia kwenye kamba, pukushu pukushu, kamba uliopangiwa ninaiamuru katika kwa jina la Yesu.
Amen.
Rabakapasekeshata. Bahati mbaya kamba ikakatika. Jamaa akadondoka chini pwa, ana ngeo. Mfalme akasema kama kamba imekatika, bila shaka huyu ni mwenye haki. Ikawekwa kamba mpya. Yule wa pili akaikuta mpya, imetoka sokoni, imehakikishwa nzuri kwa kunyongea. Ninaamuru maisha yako yote hautakutana na kamba mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Kamba akaishika akafa.
Na kamba mpya.
Yule aliyekatikiwa na kamba akarudishwa kufanya kazi Ikulu. Ana michubuko chubuko shingoni, ila anafanya kazi Ikulu. Amechubuka chubuka, ila anafanya kazi Ikulu, ila ana michubuko chubuko ya ile kamba iliyomkatika. Alianguka chini ana ngeongeo, lakini anamshukuru Mungu, asante Mungu, maana kamba imekatika. Maisha yako yote kamba ziendelee kukatika. Kwenye biashara kamba zikatike, kwenye ndoa kamba ya mauti ikatike, kwenye kazi kamba ya mauti ikatike.
Amen.
Tanzania kamba imekatika.
Katika. Oh.
Rabakapasekeshata. Kamba imekatika. Kamba imekatika. Yule ambaye kamba imekatika akarudishwa kwa mfalme. Yusufu akamwambia yule jamaa aliyekata kamba, ndugu yangu, utarudishwa kwa mfalme. Ukienda kule, ikitokea liko jambo lolote na mimi nisemee, mimi naliibiwa, naliuzwa kwa Waebrania. Uliuzwa na nani? Ndugu zangu wenyewe wa kuzaliwa, kaka na dada wamenifikisha hapa. Jamaa akasema nitakukumbuka. Lakini kama kawaida ya watu, watu wakipata huwa hawakumbuki. Ndio hata wewe nilikusaidia kupata ila hunikumbuki. Baba, huyu binti nilimtoa kabisa kijijini mwenyewe, nikamfanya kuwa msichana wa nyumbani. Ameolewa na bwana mwenye uwezo, wana nyumba, wana gari, amenisahau. Ni desturi, wakipata huwa hawanasahau. Mtu ulikuwa unamkemea mapepo anatapika, wewe mna deki. Leo anasema Bwana ameniinua. Tulikutapisha mapepo na vibwengo, tulikurudisha ukiwa shimoni, ulikuwa pangoni, umeelemewa.
Tulikuita njoo.
Desturi ya watu ni kusahau. Usiumie kwa sababu ya aliyekuacha.
Amen.
Umenielewa eh?
Amen.
Usiumie. Yule jamaa akaenda kwa mfalme akasahau. Kaendelea na kula chips zake kwa mfalme. Siku moja mfalme akaota ndoto. Ndoto inamsumbua mfalme, anahangaika, akawaita waganga, hawakuweza kuitafsiri. Yule kijana akasema, mfalme, nakumbuka mateso yangu. Kipindi kile uliniweka gerezani na mimi niliota. Kuna kijana mmoja Mwebrania anaitwa Yusufu alinitafasiria ndoto yangu. Tukimwita yule mheshimiwa atakusaidia. Mfalme akasema aitwe. Hatua ya kuinuliwa imeanza akiwa ameshafika pande za mwisho za shimo. Unanisikia? Hakuna kitu cha chini zaidi ya gereza kwenye nchi isiyokuwa ya kwenu. Huna baba wala mama wala shangazi wala mjomba, lakini pale pale chini safari ya kuinuliwa na Bwana inaanza. Na wewe naamuru hapo hapo chini ulipo, safari ya kuinuliwa na Bwana ianze, na anayeinuliwa aseme nimeinuliwa kwa jina la Yesu.
Nimeinuliwa kwa jina la Yesu.
Akapelekwa kwa mfalme. Mfalme akasema, kijana, nasikia unaweza kutafasiri ndoto. Mfalme amwambia, si mimi, ni Mungu. Waganga watachemka. Kuna jambo waganga wanachemka ili wewe upate nafasi. Wamechemka hawajachemka?
Wanacheka.
Kuna jambo wachawi wanachemka, wanachemka hawajachemka.
Wanacheka.
Kuna jambo wasoma nyota wanachemka, wamechemka hawajachemka, ili Mungu akupe nafasi uende.
Wanacheka. Inuliwa Mungu.
Na imeshakuwa kwako vile kwa jina la Yesu.
Amen.
Kijana akaletwa. Mfalme, uliota ndoto. Kwenye ndoto zako uliona ng'ombe saba wembamba mno. Ghafla wale ng'ombe saba na ng'ombe saba wanene, wale ng'ombe saba wembamba wakawameza wale ng'ombe saba wanene. Ni miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Na kushauri mfalme, tafuta kijana yeyote aliyejaa roho ambaye atakusanya chakula kwenye miaka ya shibe, aje akuuzie wewe kwenye miaka ya njaa, utatajirika. Tafuta, uwe makini na yule kijana unayempata, awe amejaa roho. Tafuta kijana. Mfalme akawaambia wazee wake, tumpate wapi? Tumpate wapi mtu kama huyu?
Kama huyu.
Tumpate wapi? Wanaulizana kwenye baraza la wazee, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye anatoa ufumbuzi mahala tumekwama? Tumpate wapi? Tumpate wapi? Wazee wakaangaliana, mzee huyu hawezi, mzee huyu hawezi, mzee huyu hawezi, mzee huyu hawezi. Farao akamgeukia Yusufu akamwambia, kijana, kuanzia sasa hivi changamka, changamka. Mwambie mwenzako changamka.
Changamka.
Akamwambia, kuanzia sasa hivi kijana, hakuna mtu atakayeinua mguu katika nchi ya Misri. Wewe, mimi nitakuwa wa kwanza na wewe utafuata. Kijana anauliza, sasa kule gerezani inakuwaje? Anaambia, nimetoka hiyo. Kijana akawa waziri mkuu.
Amen.
Nisikize vizuri. Ile ndoto yake inatimia kwa kuuzwa. Ile ndoto yake inatimia kwa kufanya nini? Kwa kuuzwa. Mwambie mwenzako uzika usikatae. Kwa kuuzwa, kwa kuonewa. Sikiliza sasa.
Ehe.
Je, waliomuuza walifanya makosa? Sikiliza vizuri. Yusufu alipokwenda Misri, kule waliomuuza njaa ikawapata.
Sawa.
Wakatoka kwenda kutafuta chakula, wakamkuta waliyemuuza ndiye anayegawa chakula. Yeye akawatambua, lakini wao wasimtambue.
Amen.
Kuna siku wewe utawatambua, lakini wao hawatakutambua. Mungu amekuweka kwenye lango la kuuza chakula, amekuweka kwenye lango la kuwa msaada kwa ajili ya ndugu zako, asema Bwana.
Ay, ay, ay.
Baadaye wakapewa chakula. Yusufu akasema acha niwachemshe kidogo. Akaweka kikombe cha Farao juu ya mfuko wa mmoja, ndani ya mfuko. Kwa siri akaweka kikombe cha Farao. Wanaondoka hivi, wanakimbiliwa na askari. Eh bwana, ninyi Waebrania tumewapa nafaka, mnaiba na kikombe cha Mheshimiwa Rais. Wakasema haki ya Mungu, atakayepatikana na kikombe auawe. Fungua hivi kikombe hiki hapa. Wakainama. Kuifupisha story, ndicho kilichosababisha watoto wote wa Yakobo waende Misri, wakazaliana kule. Ndipo walipokuja kutoka baadaye, tunaita safari ya wana wa Israeli. Waliendaje? Walienda wao wenyewe kutafuta chakula. Ukienda kutafuta chakula, kurudi huwa ni shida, mpaka awepo Musa wa kupiga fimbo maji yagawanyike. Unaposema safari ya wana wa Israeli, sio kwamba walikwenda kwenye minyororo. Na Abrahamu aliona, akaambiwa na Mungu, wazao wako watakuwa watumwa katika nchi isiyokuwa ya kwao, watawatumikia wale waliowatumikisha kwa miaka 400, na mimi nitawaleta na utajiri mwingi. Ina maana Mungu alijua kwamba lazima waende, lazima mmoja wapo amuuze mwenzake, wataenda. Mchoro wote huu wa ubaya ulichorwa na Mungu ili atimize kusudi lake la kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri.
Amen.
Mwambie jirani yako, asante kwa kunitesa, umenifundisha vita.
Umenifundisha vita.
Reaction to your problems.
Yes.
How you react to problems is very important.
Umechokozwa, unasema naenda kwa mganga wa kienyeji nimnyoshe. Unapochokozwa, react kwa kumwendea Mungu, kumwambia Mungu, Bwana sitakubali.
Amen. Sitakubali.
Kwa hiyo wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi. Kumbe Mungu alishamwambia Ibrahimu kwamba watatoka, watauzwa, itakuwa hivi, wanatimiza yale ambayo yalishasemwa tayari. Inagawanyika bahari ya Shamu, ilishasemwa tayari. Musa atakuja, ilishasemwa tayari. Joshua ilishasemwa tayari. Kila unachokiona kimepangwa na Mungu kwa ajili ya wema.
Amen.
Hata tarehe ya leo ilipangwa uwe hapa kwenye madhabahu hii, imepangwa. Ukiwa uko hapa jiulize, kwa nini leo niko hapa Bwana? Kwa nini niko hapa? Uko hapa ili ujue kwamba katikati ya giza Mungu anaweza kumuinua mtu akasimama kwa niaba yako.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Sasa nasema sasa, kwenye shimo ulilokwenda, kwenye shimo hilo hilo ulilokaa, Mungu atakuinulia mtu wa kukutoa ndani ya shimo hilo na kukupeleka kwenye hatima yako katika jina la Yesu.
Amen. Sawa.
Mtu aseme haleluya.
Amen. Amen.
2025 imeisha.
Amen. Imeisha.
2025 ulikuwa kwenye shimo.
Imeisha.
Kuna wachungaji wetu wengine kanisa limefungwa miezi 6, hakuna ibada tena, hakuna watu tena. Ulikuwa kwenye shimo. Mungu anakutoa ndani ya shimo mle.
Amen.
Mungu anaweka wimbo mpya kinywani mwako.
Amen.
Utaona maajabu ambayo hukuyaona kule mbele.
Amen.
Tanzania hii umepewa na Mungu, ni mali ya kwako.
Amen.
Tembea kifua mbele ukiwa unajua mimi ni mzao mteule, ni familia ya Mungu.
Basi. Oh.
Mwangalie mwenzako machoni, mwambie sifi kabisa mpaka yaliyotamkwa juu yangu yametimia.
Nikapata. Sifi kabisa mpaka yaliyotamkwa juu yangu yametimia.
Rudia tena, sifi kabisa mpaka yaliyotamkwa juu yangu yametimia.
Sifi kabisa yaliyotamkwa juu yangu yametimia.
Sisitiza, sifi kabisa mpaka yaliyotamkwa juu yangu na familia yangu na watoto wangu yametimia.
Sifi kabisa mpaka yaliyotamkwa juu yangu na familia na watoto yametimia.
Sifi kabisa.
Sifi kabisa.
Rudia tena, sifi kabisa.
Sifi kabisa.
Rudia tena.
Sifi kabisa. Mpaka ndio sifi kabisa.
Wakuniua wapo, ila sifi kabisa. Wakunipiga risasi wapo, ila sifi kabisa.
Wapo sifi kabisa.
Wakunywesha sumu wapo, ila sifi kabisa. Wakuleta ajali wapo, ila sifi kabisa. Wakunisingizia vitu wapo, ila sifi kabisa. Natamka kwa jina la Bwana, wewe unayenitazama, maneno haya yatimie 2026 kwako. Hautakufa kabisa mpaka uyatimize makusudi ya Bwana ya maisha yako.
Amen. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana, sema Bwana amenificha sionekani na wanaonitafuta, ili atimize kusudi lake.
Amenificha sione na ili
Ufiche kwenye mbawa zake, ufiche, ufiche kibiashara, ufiche kwa jina la Yesu. Piga kelele haleluya!
Hallelujah.
Piga kelele haleluya!
Hallelujah.
Piga kelele haleluya!
Hallelujah.
Kila mtu awe amesimama. Simama. Yule mtu ambaye hitaji lake ni mume, uolewe kwa ndoa takatifu.
Amen.
Mwaka huu itatimia kwa jina la Yesu.
Amen. Taifundisha Pastor Ayubu.
Yule mtu ambaye hitaji lake ni biashara, wewe unasema mimi nataka biashara
Amen.
2026, wewe, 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 na uona mtaji unakuja kwako kwa jina la Yesu.
Mimi. Amen.
Punga mikono hewani, sema napokea mtaji.
Napokea.
Sema napokea mtaji.
Napokea.
Sema napokea fedha.
Napokea.
Napokea biashara.
Napokea biashara.
Mungu asababishe tukio litakaloleta fedha, litakaloleta biashara kwako.
Mungu asababishe tukio. Amen.
Na mtu ayaamini, piga makofi, sema haleluya.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
2026 kuna binti anasema mimi sitaki mchumba, sitaki ndoa, nataka kabla sijaolewa niwe na kiwanja changu na nijenge nyumba. Binti huyu unayesema hivyo, 2026 ndio ya kwako sasa.
Amen.
Ninaamuru upate kiwanja kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu anasema, baba, 2025 nimeibiwa afya, afya yangu imekuwa mgogoro. Mungu anasema na wewe, 2026 utakuwa mwaka wa kutembea katika afya haijawahi tokea.
Amen.
Pokea afya kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea afya kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba, wenzangu wote wameenda course, wamepata promotion, wamepandishwa mshahara, nimebaki mimi tu na sijui kwa nini. Wenzangu wote wana furaha, mimi peke yangu. 2026 hii, wewe, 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 naongea na wewe, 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 mwaka huu ndio mwaka wa kwako.
Amen.
Utaenda course, utapata promotion. Baba anataka shule, umepata, umepata.
Amen. Amen.
Baba, nasingiziwa na watu, nataka imetokea kwa jina la Yesu. Unaniona mimi hapa ni mtu, ni mzuka, ni mzuka mimi. Wewe piga kelele za shangwe tu, useme imeshakuwa.
Imeshakuwa.
Piga kelele, haleluya!
Hallelujah.
Uko tayari?
Oh.
Nikuletee sasa binti yangu Bella Kombo akupe wimbo. Uko tayari?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Nani yuko tayari? Punga mikono hewani.
Mungu ni mmoja tu.
Binti yangu Bella, karibu sasa. Endelea kusimama. Mwelekeze binti Bella aje hapa. Karibu binti yangu. Tumpigie makofi Bella. Karibu Bella hapa, karibu. Karibu Bella. Bella, hawa ni wanao wanataka wasikie tu kwamba Dagoni,
Ameanguka,
miungu ya kigeni wamefanya nini?
imevunjika, imeanguka.
Hebu mpungie piga makofi Bella. Piga mikono.
Tired of choosing between being productive or being healthy? I found a way to do both with Wispr Flow. I learned that ChatGPT.
Bella, karibu Fua na Uzima, karibu sana.
Hallelujah! Happy New Year! Wanamuziki naomba tukimbie hapa chap. Wanamuziki wangu tukimbie chap. Changamka, changamka, changamka. Hallelujah. Aya, aya, aya. Hebu inua sauti yako. Aya, aya, aya. Aradabadosha ladabakoshia nanama. Aya, aya, Kwa Mungu, kwa Mungu, kwa Mungu. Ashera, miungu ya kigeni wote wamefanya nini? Sikuoni wa kule nyuma. Ashera, miungu ya kigeni wote wameanguka. Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja tu. Niko ambaye niko ndiye. Niko ambaye niko ndiye. Eya, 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 eya. Let me see you now. Everybody, everybody. Somebody scream. Nikuone ukimshangilia huyu Mungu. Wangapi Dagoni ameanguka leo? Wangapi wanatawala? Wangapi wanaingia na ushuhuda?
Amevunjika.
Punga, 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 punga. Ya Mungu ni mmoja. Ya Mungu ni mmoja. Ya Mungu, ya Mungu we. Aliyetushindia kaburi ni nani? Aliyeshinda kifo na mauti ni nani? Ni mmoja. Ni mmoja. Ni mmoja tu. Yesu ni mwamba tu. Walikuwepo wakapita, hata sasa wapo na watapita. Mungu, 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 Mungu ni mmoja. Celebrate Jesus. Walikuwepo wakaenda, hata sasa watapita. Tuone, tuone. Mungu ngome yangu. Everybody now come and sing it. Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja tu. Somebody celebrate Jesus.
Hallelujah.
Come on, you can do better than that. Mwangalie jirani yako, mwambie Yesu. Asikusikii, mwambie Yesu. 2026 ameniona.
Yesu ameniona, ameniona. Jamani, maombi yangu we, kuomboleza kwangu we, ameniona. Aiwe kilio changu we, huzuni yangu we, shika kitambaa chako. 1, 2, everybody. Ameniona. Yesu ameniona. Yesu. Yesu